Mithali 27 na ule mstari wa 17. Maono yanakuchagulia rafiki. Tafuta rafiki ambaye atakusogeza, atakupeleka mahala fulani. Ndugu zangu, tumepewa kuwapenda watu wote, lakini hatujapewa kuwafanya marafiki wote. Mimi nawapenda wote, lakini ninyi nyote hapa hamwezi kuwa marafiki zangu. Haiwezekani, haiwezekani. Hata nikija kwa kina mama nawapenda wote, lakini nimepewa mtu mmoja ambaye huyu ndio mwanamke huyo hapa ndiye rafiki yangu, ananijua, atanishauri, atafanya hivi, jana anafanya vitu vingi, lakini wote nawapenda. Jamani, amen. Ni mtu mmoja tu ambaye ana uwezo wa kusogeza mahala. Tafuta rafiki ambaye ni mzuri, mwenye maono, sio msengenyaji. Ukitembea na msengenyaji, na wewe utakuwa na msengenyaji. Ukitembea na mtu mvivu na mwenye kusema sema watu na kufuatilia watu, amevaa eje huyu leo, toleo gani hili, na wewe automatically utarudi kule, alafu hakuna utakachoambulia. Mtumishi, hebu soma hilo andiko, Mithali.
Ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake.
Rudia tena mama, rudia tena.
Chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake.
Ndio, ndio, hili andiko. Tafuta chuma. Kwa vile wewe ni mtu mwenye ndoto kubwa, mwenye maono makubwa, wewe ni chuma. Na kwa hali hiyo sasa, ndio,
Mwaua na kuona wivu, wala hamwezi kupata.
ndio, sawa,
Mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
ndio,
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Yes, sawa. Waona. Na kuna sentensi nilikwambia jana, Mungu huwa anafadhili mradi, huwa anafadhili maono. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Mungu huwa anafadhili biashara ulionayo. Mungu huwa anafadhili mradi wa ufugaji ulionao. Mungu huwa anafadhili chochote ambacho unakifanya, wala sio mtu. Ili Mungu akupe fedha, anakupa hela, anakupa ile namna ya kutimiza yale maono ulionayo, ili upate fedha nyingi, ili uweze kufanikiwa na utimize zile ndoto zako. Bwana Mungu anachokifanya, anakufanyia namna katika miradi yako. Anafanya namna yote kuhakikisha hiyo biashara yako inafika kule ambako umelengea kuipeleka. Huo ndio ufadhili wa Mungu, ndivyo ulivyo. Ili Mungu akupe fedha kama unavyotaka. Sasa nimesema hakikisha maono yako yawe yamebeba mapenzi ya Mungu. Hivi swali fupi tu, wewe ambaye una maono hayo, lengo lako, lengo la mradi huu ulionao ni nini? Lengo la huo mradi ulio nao, nina mradi wa sabuni, ndio lengo lake ni nini? Okay. Unataka kusema kitu? Okay, karibu.
Bwana asifiwe. Lengo langu ambalo nililolianzisha, nilianzisha lengo la kununua viwanja. Ninanunua viwanja alafu ninatafuta mtu ambaye yuko kiroho au mtoto wa kiroho anaenda kufungua kazi ya Mungu.
Yes.
Hicho kiwanja ninampa.
Yes.
Nina malengo ya hivi ili kazi ya Mungu ipanuke, alafu pia na kwenye nyumba yangu watoto wangu wasije wakateseka siku zinazokuja mbeleni.
Ndio. Sawa. Jamani, tumpigie makofi kabisa.
Kwa hiyo nina maono ya namna ile.
Lete mkono mama, lete mkono hapa. Nakubariki sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amezungumza vitu viwili vitatu pale. Na hiyo ndiyo naona naizungumza hapa. Ukitaka mradi wako upate kufadhiliwa na Baba wa mbinguni, ni lazima ubebe maana hizo. Jambo la kwanza ni kweli familia imo. Inufaike familia.
Lakini usiishie kwenye familia tu. Hivi Mungu anapata nini katika hapo? Mtumishi amesema anataka hayo mauwanja wanja hayo mauwanja hayo, mtu akija kupatikana anzishe kazi ya Mungu. Mungu hata kuacha. Nimemwexperience Mungu, nimemuona mimi Mungu kwa utumishi ambao nimetumika na nimeanza mambo haya. Yaani Mungu amekuwa akinifadhili. Unafika mahala penye ugumu kama vile itakuwa, unaona Mungu anakutokea kwa namna ya ajabu kabisa. Mungu huwa hapendi umimi. Vipi? Nataka mimi nifanye hivi nikipata, yani mimi na familia yangu tu, yani mimi na familia tunufaike na wanikome kabisa. Waliokuwa wananidharau, waliokuwa wanafanya moja mbili tatu, wanikome kabisa. Mungu hawezi kufadhili. Kwa hiyo katika maono yako mtumishi, ni muhimu sana hakikisha mapenzi ya Mungu ni nini katika maono hayo. Nazungumza habari ya jinsi ya kutimiza maono ulio nayo. Wengi tunayo maono lakini yamo ndani ya briefcase. Leo miaka 5, leo miaka 10, umebakizaga hiyo, nitafanya hivi, nitajenga kabisa, nitafuga, nitafanya hivi, lakini hakuna ambacho nafanya hata moja. Sasa nakupa mbinu za namna sasa ya kutimiza. Jamani, amen. Kwamba hakikisha maono yako yamebeba mapenzi ya Mungu. Ndio maana Yakobo anasema kwamba nyie watu, vita vinatoka wapi? Si ni humu tu katika tamaa zenu. Na hata mnapoanza kuomba mnaomba vibaya. Kwani kwa sababu mnaomba tu hivi mvitumie, mnaomba mpate mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe. Sasa hampati. Punga mkono namna hiyo, mtumishi wa Mungu.
Amina, amina, amina.
Sasa anza na hatua hiyo mwanamke, ili ufanikiwe. Naomba lengo la mradi ulionao, mkono wa Mungu hauwezi kuacha.
Amen.
Maana kanuni ya Mungu huwa anafadhili mradi, huwa anafadhili maono ya mtu ili uweze kufika kule unakokwenda. Lakini shida, unaanzisha maono, unakuta kwamba matokeo ya maono hayo yaani ni kujinufaisha wewe, unaishia tujenge nyumba kabisa. Alafu mimi na familia yangu tunufaike. Basi maisha hapo. Bana, ingiza na Mungu anapata nini katika hilo sasa? Dorcas kama mchungaji ameeleza maono yake, ananunua viwanja. Maono yake ni haya. Kwanza familia ndio, lakini la pili pia ili akipata mtu ambaye ana wito kwenda kutumika, aende akafungue kazi ya Mungu na mauwanja haya. Hiyo ni maono hayo. Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mtumishi wa Mungu sentensi hapa, waweza kutamani ufanikiwe ili wakuone au wakujue au wakukome kabisa waliokudharau. Sasa katika hiyo Mungu hawezi kukupa, maana Mungu anataka jue lengo na makusudi hasa yake ni nini. Na ile Mwanzo 11 mstari wa 4. Mwanzo 11, Mwanzo 11.
11:4 inasema, wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Sawa.
Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Ndio.
Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno watakalokusudia kulifanya.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
Basi ishia tu hapo. Hebu rudia kusoma, hawajaelewa kwamba kwa nini wale watu waliamua kujenga huo mnara. Kwa sababu gani?
Wakasema, haya, na tujijengee mji
Wakasema tujijenge mji na mnara
na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina,
sawa, tujifanyie jina sisi.
ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Sasa hayo ndiyo makusudi ya mradi unaoanzisha. Hayo ndiyo makusudi ya maono Unaoyaanzisha mwanamke, huwezi kufanikiwa. Kwamba nataka tu nifanikiwe, ukifanikiwa nifanikiwe, nijifanyie jina, wanijue, wanifahamu kabisa. Mungu anataka anapata nini katika maono yako hayo? Maana yangu nini? Kila unachokipanga sawasawa na somo ambalo limepita hapa kwamba mwanamke ni mtumishi, angalau useme hivi kwamba Mungu anifanikishe katika mradi huu nionao huu, nifanikiwe ndio kwa ajili ya familia yangu sawa, lakini pia nyumbani mwa Mungu, nyumbani mwa Mungu niifanye kazi ya Mungu.
Amina.
Mimi niwe mmoja ya nguzo kanisani kwetu, niwe muhimili wa ile jengo, nifanye kazi ya Mungu kwa upana, ni support watu. Unajua hata leo hii vituo vingi ambavyo vinaanzishwa kwa malengo sio ya kujinufaisha vinapata wafadhili. Wewe waita watoto yatima hapo, wewe andika andika hapa, furusha tu kwenye mtandao, nimeanzisha kituo cha watoto yatima hapa, na wasaidia na watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, na walisha wadau, naomba jamani msaada tuwasaidie hawa. Unapata haya. Mwingine anasema tu jamani, mimi na mateso sana, hangaika, nakula kwa shida, jamani saidieni basi. Unarusha kwenye mtandao, unafikiri utapata? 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 Nakuuliza mwanamke, huwezi kupata. Lakini yule ambaye anaanzisha maono ya kusapoti, anasapoti watoto wanaoishi katika mazingira magumu au watoto mayatima, atapata wafadhili. Ndio maana nawaambia Mungu wetu pia huwa anafadhili maono ya mtu. Sasa mwambie Mungu akufanye wewe kuwa ni barabara la kupitishia, na wewe utapatemo. Jamani, amen.
Amen.
Mbinu ya pili ambayo itakufanya utimize maono yako, sio kusema sema tu, kuongea ongea tu na kujaza miaka, mimi nataka nifanye hivi leo miaka 6, leo miaka 7, unajaza maono kwenye mkoba. Ingia kwenye utendaji. Tunataka hayo tuyaone na uyaone kweli ili ufurahie. Hasa njia ya pili ambayo itakusaidia mwanamke kuweza kutimiza ndoto ulizonazo ni hii: ishi maisha yanayoongozwa na malengo. Ishi maisha yanayoongozwa na malengo. Watu wengi wanaishi lakini hawaongozwi na malengo. Hasa wewe mtu mwenye malengo, unaishi bila kuongozwa na malengo, utaweza kufanikiwa vipi? Utafanikiwaje? Tukisoma kitabu kile, msomaji wangu, kitabu cha Ayubu 1 na ule mstari wa 6.
Ayubu 1:6 nasema, ilikuwa siku moja ambao hao wana wa Mungu walikwenda kujihuzunisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Unatoka wapi wewe?
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo.
Ndio. Ndio.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Ameisha. Nisikilize. Sasa anasema umetoka wapi shetani? Nimetoka tu kuzunguka humu duniani, humu huku na huku na wapi jamani? Na humo. Nazurura duniani, nazunguka duniani huku na huku na humo. Nataka nikwambie mtumishi, nataka nikwambie mtumishi, hautaweza fanikiwa. Mimi nafundisha jinsi ya kutimiza maono au ndoto ulizonazo. Maisha haya dada yangu, haya hayatakupeleka unakotaka kufika, hayatakufikisha. Ni mtu wa mizunguko, ni mtu wa huku huku halafu na humo, yaani hautulii, hauna mambo ya maana, kwamba ni biashara ndio kuzungusha hivi, hamna kwamba yani wewe ni kuzurura, kuna kucha ni kuzurura, huwezi fanikiwa. Utabaki na maono yako hayo, miaka inaenda, miaka inaenda, miaka inaenda, baadaye unajichokea mwenyewe, unaanza kusema tu hata hivyo Watoto wangu watakuja wafanye wenyewe bwana, watanijengea wenyewe, watanifanyia wenyewe. Tayari umeshachoka. Maisha ya mtu mwenye maono ni mtu mwenye maono ni mtu asiyepatikana popote. Mimi nawaambia kweli, mtu mwenye maono yake ni mtu asiyepatikana popote, kwamba popote yupo tu. Yupo, yuko wapi? Pale. Huwa niliwaambia hata jana, na mara nyingi hata nyinyi akina mama mlioolewa na mwanaume yenye maono, ni kama walioko nje wanaweza kufikiri mnafaidi sana sana sana, lakini inawezekana hamfaidi sana. Kwa nini? Unakuta mwanaume mwenye maono yake, yale mambo ya mastarehe starehe, mara mwanamke kubembea bembea mabegani mwa mume wake, twende huku leo kuna show gani, twende huku, hautakuta kitu hiyo. Fanya uchunguzi jamani, amen. Jamani, amen. Mtu mwenye maono ni mtu mwenye kufikiri, ni mtu mwenye kuwaza. Yaani yeye alipepeki hiyo. Mtu mwenye maono yake ni mtu mwenye kufikiri, ni mtu mwenye kuwaza. Najiuliza, huyu tajiri wa kwanza duniani Bill Gates, huyu mtu huyu huwezi ukampata kokote, anapatikana kwa mpango. Yupo shemeji yangu yuko Ulaya. Juzi akanipigia simu, tunaongea tu, baadaye akaniambia, bwana, nimepata neema moja bwana, ya kuonana na mtu mmoja muhimu mkubwa sana hapa Marekani, rais wa watu weusi, rais. Nikauliza, kwani kumuona ni vipi mno mpaka useme kumuona ni neema kubwa? Akasema yani kumpata yule mtu ni shughuli kubwa. Sisi maombi yetu tulituma leo miaka mitatu, ndiyo juzi tunaambiwa sasa kwamba njoni tuonane. Ni mtu wa vitu vingi, ni mtu wa vitu vingi. Mtu mwenye maono ni mtu mwenye vitu vingi. Mwanamke, ili uweze kusogea na familia yako na hapo unapoabudia, ni lazima uwe ni mtu wa kufikiri ili atimize haya ambayo yamekuwa yakifundishwa pia na mabishop wetu Luther. Kanisa linufaike kupitia wewe, maana lazima uzipate hizi hela, na kuzipata hizi ni lazima uziwekee mikakati, na moja ya mikakati, mtumishi, ukiwa ni mtu wa kupatikana popote huko, hela huzipati. Ndio maana andika sentensi hii, andika hivi: lazima uishi maisha ya kimkakati, ya kiratiba, ya kimuda. Ukiweza tu hapo, mimi nang'ang'ana sana, nang'ang'ana, nakimbia kweli kuishi kiratiba, kuishi kimuda, yani nakimbia, nakimbia niweze kufanikiwa hapo. Yaani nataka kujilazimisha kwamba popote pale nilipo nipo kwa sababu ya sababu, na wenzetu ndivyo walivyo. Hao waliofanikiwa ndivyo walivyo. Ukimwona utampata yuko wapi, usifikie hapo yupo yupo tu kama unaweza kumpitia. Hiyo iko kwetu malengo wa Afrika. Bwana Mungu atusaidie sana. Hebu soma tena andiko hilo, ile Mithali 7 mstari wa 7.
Nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni Kijana mmoja asiyekuwa na endayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane gizani.
Ehe. Ndio.
Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake.
Haikai nyumbani mwake.
Mara yu katika njia kuu, mara viwanjani.
Mara njia hii, mara njia hii. Ile Mithali 25:17 hata neno linasema mguu wako usiingie kwa jirani ila kwa kiasi, asije kukukinai. Mautembezi tembezi ambayo hayana maana. Hapana. Namba tatu. Namba tatu, jinsi ya kutimiza maono yako. Namba tatu, ombea maono yako na uwe mtu mbunifu na mtu wa kuthubutu. Ombea maono yako, uwe ni mtu wa kuiombea maono yako, halafu uwe mtu mbunifu na mtu wa kuthubutu. Usiwe mwoga, thubutu. Nimejifunza katika kuthubutu. Nikawaambia jana, nimethubutu mwaka huu kwa mara yangu ya kwanza, nataka nilime heka 10 za mpunga, na tayari heka 7 nimeshaotesha tayari, nimemwaga. Heka 3 hizi nikitoka hapa Jumatatu nasogea. Yaani heka 7 zimeshaota na tayari kuna meneja wangu umeita hiyo ni project. Kwa hiyo ni project, maana ni kitu kikubwa. Mimi nimeita ni project, nimetafuta na meneja wangu yuko huko, anaishi huko, anakaa huko. Heka 7 zimeshaota tayari na maji yamejaa. Kwa hiyo mpunga ule au miche ile imo kwenye maji, lakini bado kuna eneo la heka 3. Hili ndio nitaanza kupambana kulipanda. Najitafuta nini pale? Natafuta ikiwezekana nipate magunia 200. Kwa nini? Nataka nisogee, nataka niende mahala fulani. Sasa hii naifanya mno, naombea, halafu nafanya ubunifu ili kuweza kuhakikisha nimepata mapato hayo, lakini pia ninathubutu. Lakini ukiwa ni mwoga, ukiwa ni mtu wa kujichokea, wa kujikatia tamaa, tutafundisha somo la utoaji kanisani, tutakuona kama haubadiliki, lakini kumbe unaumia kweli, unatamani ufanye kweli, lakini unarudi unasema mwenyewe, yani kwa sababu sina tu mimi. Sasa tafuta, na hii ndio mbinu ya kupata. Jamani, amen. Bwana asifiwe. Hii ndio mbinu ya kupata. Anza kuombea maono yako, alafu yatafutie ubunifu, alafu bado pia uwe ni mtu wa kuthubutu. Thubutu, fanya. Kitabu kile cha Kutoka 35 35 35 35.
Biblia inasema amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi za kila aina, na mwenye kuchora mawe na kazi ya welevu na ya mwenye kutia taradha katika nyuzi za rangi
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Ongeza sauti vizuri.
katika rangi za samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri, na ya mwenye kufuma nguo na ya hao wafanyao kazi yoyote na ya wenye kuvumbua kazi za welevu.
Ndio. Ndio.
Sura ya 36.
Aya hiyo 35 mstari wa 35, ili watumie katika kazi kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya welevu na mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri na mwenye kufuma nguo ya hao wafanyao kazi yoyote na yenye kuvumbua kazi za welevu. Manake wewe kanisa, wewe mwanamke, Mungu Amekupa ujuzi. Ndio maana hapo lazima ili maono yako yapate kutimia uwe ni mtu mwenye kuyaombea. Lakini pia sio kuyaombea tu, uwe ni mtu pia mbunifu. Na ubunifu tumepewa na Baba, kuvumbua vitu, kuvumbua. Lakini pia tatu, uwe ni mtu wa kuthubutu. Kinachotuangamiza, kinachokuangamiza ni uvivu mwanamke. Changamka, choka na maisha ulio nayo. Yaani ndiyo hitaji kubwa la familia. Kila tufanyapo ibada usiku pale nyumbani ni lazima ikumbuke. Ni mradi mkubwa, mradi mkubwa. Sasa lazima tuombe kwa Mungu atusaidie, atufadhili. Kuna wakati mwingine unajua Mungu anafadhili. Inafika mahala kama ni kilimo tu, kipindi kama hiki sasa hivi kila eneo ni kama linalimika tu. Unaweza kukuta watu wa kusaidia vibarua, kuna wakati mwingine wanakuwa ni wachache kweli, yaani kuwapata ni nadra. Jumlisha sasa mimi nakaa Shinyanga lakini nalimia Kahama, niko mbali, inakuwa ni shida. Kwa napokuwa naomba, moja ya fadhila yake Mungu anafanya njia ya kunipatia hata vibarua, na kweli wanapatikana. Hivi ninavyozungumza wako huko wanatengeneza majaruba, wanatengeneza matuta yale, wanayajengea, maana yalibomolewa na maji wanayarudishia. Niko huko lakini ninafanya fora, wanaendelea kufanya. Jamani, amen. Bwana asifiwe. Huyo tunapokuwa tunaomba, Biblia inasema walipokuwa wanaomba dua kwa Mungu, lakini bado wakaweka walinzi. Ni lazima mama ujishughulishe.
Amina.
Utabaki na maisha magumu nyumbani kwako, wala wakati mwingine shetani anamsingizia. Mimi niseme sasa, maana kama Mungu amekulinda, amekupa afya, amekupa mume, amekupa watoto, uko salama, mnasalimiana asubuhi, mko salama, unataka Mungu akupe kitu gani cha zaidi ya hapo? Sinyanyuke, ingia mitaani, katimize maono yako.
Amina.
Nataka niwaambie, maono huwa hayajileti, maono yanaletwa. Tengeneza mazingira ya maono yako kuweza kutimia. Hakuna mwenye uwezo wa kuyatimiza maono ulionayo. Utabaki tu kupambana maroho hayo, maroho ya ukoo, maroho ya namna gani? Kumbe nayo kusumbua ni uvivu peke yake. Sasa kemea pepo la uvivu, utaona mambo yanasogea. Jamani, amen. Ile Kutoka 14 mstari wa 15 inasemaje hapo? 14